Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuelezea hali hii kama ipo na mwanadamu unatakiwa kuishi nayo. Anasema wakadhalika al-ayyam nudawiluha baina an-nas, na vivyo hivyo tumewaletea haya masiku, nudawiluha baina an-nas, ni yenye kugeuzwa geuzwa baina yenu nyinyi wanadamu. Yani ipo siku utakuwa na furaha na ipo siku utakuwa na huzuni. Ipo siku katika utafutaji wako utapata na ipo siku katika utafutaji wako utakosa. Hili ni funzo la kwanza ambalo limenifunza mimi katika haya maisha. Hakuna furaha ya milele na wala hakuna huzuni ya milele na yenye kudumu. Maisha yanatufunza haya masiku ni yenye kugeuka geuka. Tilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas, haya ni masiku yenye kugeuka geuka baina hao wanadamu ambao wanaishi ndani ya masiku haya. Ala kulli hal, la wajibu kwa mu'min endapo atakutana na furaha anapaswa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na endapo atakutana na jambo lenye kumpa huzuni bado anapaswa kuichunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, natakiwa kuichupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala alayhi salatu wassalam, ajaba li amri lmumin, ajabu iliyoje jambo la mumin namna linapokuwa, inna amrahu kullahu khairun, kwa hakika mambo yake yote namna anapokuwa kwake yeye ni kheri. Idha massatuhu sarrau shakara, pindi anapofikwa na hali ya kuwa na furaha na mambo yake yamemkutukia, shakara, anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni Allah amemkunjulia katika riziki yake, anatoa sana sadaka. Kama Allah amemkunjulia katika neema zake, anawasaidia mno wahitaji. Na hii ndiyo maana halisi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika hicho kipindi cha furaha alichokupa. Na ni makosa aliyoje Muislamu anapokuwa katika neema na furaha, anamkufuru Mola wake kwa kuwa na kiburi, anamkufuru Mola wake kwa kuwadharau Waislamu wenzake, bali anawanyanyasa hata kwa kuwatumikisha bila kuwapa ujira wao. Haya ni makosa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atukataza. Anasema katika Suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun min qaum asa an yakunu khairun minhum wala nisa'u min nisa' asa an yakunna khairan minhun. Enyi mlioamini, wanaume wasiwadharau wanaume wenza wao, huenda huyo anayedharauliwa akawa ni bora kuliko wewe unayemdharau mwenzio. Na waumini wanawake wasiwadharau wanawake wenza wao, huenda huyo anayedharauliwa akawa ni bora kuliko huyo anayemdharau mwenza wake. Allamatni alhayat annahu la hala yadumu ila alabad, maisha yamenifundisha hakuna hali inayodumu. Fala farhun baqiyan daiman, hakuna furaha inayodumu milele. Kwa nini mwanadamu huwa na kiburi cha kuwatweza nguvu wanadamu wenza wako? Kwa nini mwanadamu huwa na kiburi cha kuwadharau Waislamu wenzako? Wala huznun yastamiru ila nihaya, na hakuna huzuni yenye kuendelea bila kuwa na kikomo. Hivi ndivyo mafundisho ya dini yetu ya Uislamu yanavyofundisha, na hili ndiyo funzo la kwanza ambayo nimejifunza mimi kuhusu maisha haya ya dunia. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema, wa idha massathu dharra'u sabara, na Muislamu anapofikwa na mambo mazito magumu yanayompa huzuni, ni mamoja ni maradhi, sabara, anasubiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anasubiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani huzuni inayotokana na hali yako ngumu ya kiuchumi, huzuni inayotokana na Maradhi yanayokuandama ya muda mrefu yasikufanya wewe upinde mgongo wako kuingia kwenye kilinge cha mganga chenye mashuka mekundu, meusi na meupe. Idha massatuhu dharrau sabara, hali ya mumin namna anavyotakiwa kuishi akifikwa na jambo zito, maradhi, hali ngumu za maisha, sabara, anatakiwa asubiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna hali yenye kudumu. Tilka al-ayyam nudawiluha baina nnas, haya ni masiku lazima yageuke geuke baina ya wanadamu. Kuna siku za furaha na kuna siku za uchungu. Kwa nini nakataa na kuyakanusha makadirio ya Mola wako? Allamatni alhayat, maisha yamenifunza, na hilo ndio funzo la kwanza ambayo yamenifunza maisha. Hakuna furaha ya kudumu na wala hakuna huzuni ya kudumu. Ahibana fillah, allamatni alhaya anna alquruna sirru najah, maisha yamenifunza kuamua kubadilika ndiyo siri ya kuongoka na kufaulu katika mgongo huu wa ardhi. Yaani, kama unalia na umaskini na haujaamua kubadilika, wewe ukilala unaamka saa 4 asubuhi, haujaamua kubadilika, hamna mafanikio ambayo yanakuhusu wewe na hali yako hiyo. Muda ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anauombea baraka umma wake katika nyakati za asubuhi sana, kama qala alayhi salatu wassalam, Allahumma barik ummati fi bukuriha, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe Mola wangu, naomba ubariki umma wangu katika nyakati za asubuhi. Wewe unahitaji mafanikio bado umelala mpaka saa 5, utazipata wapi baraka za Allah subhanahu wa ta'ala? Maisha yamenifunza kuamua kubadilika ndiyo siri ya mafanikio, sio tu katika maisha ya kawaida, hata katika kuilea imani yako. Kama kuna dhambi inakutafuna na unaendelea kuifanya, unatamani kuiacha lakini huwezi kuiacha, inakuhitaji uamue kubadilika ndio uweze kuiacha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kugeuza au kubadilisha jamii yoyote hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka iamue hiyo jamii kubadilisha yale yaliyomo katika nafsi zao. Yaani, kama wewe hauswali swala tano na kila siku wewe ni wakusikitika tu, natamani nisali swala tano lakini sisali, kama hujaamua kubadilika huwezi kufaulu. Maisha yamenifunza kuamua kubadilika ndiyo siri ya uongofu na mafanikio katika mgongo huu wa ardhi. Bali kuna baadhi ya waumini hata baadhi ya kazi wanazozifanya ni kazi zenye shubha na kipato cha haramu, na ukimwambia kwa nini unaendelea kufanya kazi hiyo ya kujichumia chumo la haramu, anakwambia mimi ni mustadhafina, mimi ni ambaye nimetezwa nguvu, yaani mimi sioni nikitoka hapa nitaenda wapi. Wallahi, hii hoja ni dhaifu, na kama hujaamua kubadilika, Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya mahakama yake utaulizwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alam takun ardu llahi wasi'a fatuhajiru fiha, hivi haikuwa hii ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pana, fatuhajiru fiha, ukajing'oa na kujivua kwenye hiyo shina uliojisimika la maasi ambayo unayafanya, au kwenye hiyo shina ambayo umejisimika ya namna ambayo humridhishi Mola wako, fatuhajiru fiha, ukafanya hijra ukaenda pahala penginepo. Yawezekana wewe katika mji huu unajua kona hizi nikiingia nitampata binti wa kumzini. Muda huu nikienda kwenye nyumba ya fulani, mume wa yule mwanamke.
Ameondoka, nitaenda kumzini. Hii ni hatari. Unafahamu mazingira vizuri. Tiba ambayo itakusaidia kuepukana na hiyo dhambi ni kuhama hayo mazingira. Umeshafahamu sana. Alam takun ardu llahu wasia fatuhajiru fiha, haikuwa ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kunjufu mkahama mkaenda pahala penginepo. Tayari wewe ule mji unaujua vizuri, kona zote unazijua, ndio maana unashindika kufanya hayo maasi. Maisha yamenifunza kuamua kubadilika ndiyo siri ya uongofu na mafanikio. Allamatni alhaya anna alwaqta thaminun fala nudayi'uhu fima la yanfa'u. Maisha yamenifunza wakati ni rasilimali ya thamani mno, fala nudayi'uhu fima la yanfa'u, msiutumie wakati katika yale mambo ambayo hayana manufaa. Nikiuangalia mwili wangu leo hii ya jana yangu sio sawa, mwili wangu ushaanza kuwa dhaifu. Nikiuangalia mwili wangu na hata uwezo wangu wa ufahamu, jana yangu na leo yangu sio sawa. Nikiangalia namna ambavyo nilikuwa naweza kutoa umri wangu na muda wangu kwa ajili ya kushughulikia na kujifunza elimu ya sheria, jana yangu na leo yangu sio sawa. Leo niko nahangaikia zaidi majukumu ya familia. Allamatni alhaya anna alwaqta thamini, maisha yamenifunza wakati ni rasilimali ya thamani mno. Fala nudayiuhu fima la yanfau, msipoteze wakati katika majambo ambayo hayana manufaa. Msipoteze wakati katika majambo ambayo hayana manufaa. Hivi kweli kabisa Muislamu inapofika jioni na waitu unaweka nia na unaaga nyumbani kwako, unawaambia ninaenda kupoteza poteza muda kidogo mjini kupata nyepesi nyepesi zilizotokea leo, yaani kupata umbea, kupata habari za nani kafanya nini na nani kafanya nini. Kweli Muislamu unajielewa na waitu kabisa, unatoka nyumbani kwako unakwenda mjini kupata umbea. Allamatni alhaya anna alwaqta thaminun fala nudayiuhu fima la yanfau. Maisha yamenifunza wakati ni rasilimali ya thamani mno, msiipoteze katika mambo ambayo hayana manufaa. Ulivyo jana sivyo ulivyo leo. Kila siku unazidi kukongooka na kudhoofika, unapoteza ufanisi wako na ubora wako. Jana yangu nilikuwa nikiweza kusimama qiyamul laili. Hilo limenifunza kwenye maisha ya kwamba wakati ni rasilimali ya thamani mno, usiipoteze katika mambo ambayo hayana manufaa. Qala Allahu ta'ala, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Fala aqsama al-azim illa bi'azim. Qala al-mufassirun al-Quran, la aqsama al-azim illa bi'azim, hakuwa mwenye kuwapia aliyetukuka isipokuwa huwapia kwa kile kilichotukuka. Allah subhanahu wa ta'ala na pia anasema, na hapa kwa zama za alasiri, innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara. Wewe mwanadamu unaitia nia kwenda kijiweni mjini kupiga stori za umbea na za kufikirisha watu, upo katika hasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao waliamini na wakatenda matendo yaliyokuwa mema. Badala ya hiyo ratiba ibadilishe kwenye matendo mema. Nathamini sana wakati ili uweze kuwafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allamatni alhayat, na haya ni baadhi ya mambo ambayo mimi amenifunza katika maisha haya ya dunia. Ud'u ila Allahi wa antum muqinuna bil ijaba. Ma fiha qasirun falaqilun an yaj'alha tariqan lil akhirah. Maisha.
Amenifunza ndugu yenu, anna dunya laibun wa mataun, hii dunia hii ni pumbao tu na ni starehe ya kudanganya. Wa anna almaqama fiha qasirun, na muda wa kukaa ndani ya hii dunia qasirun, ni mdogo sana. Falaqilun, na yule mwenye akili, an yaj'alha tariqan lilakhirah, haijalie hii dunia kama njia ya kumpeleka akhera akiwa salama. Wa anna almaqama fiha qasirun, makazi kwenye hii dunia jamani ni madogo mno. Fikiria walau kidogo tu, yule mzazi wako au yule mzee wako aliyekuwa akikushauri mambo mbalimbali kuhusu maisha, leo hii hayupo. Wa anna almaqama fiha qasirun, muda wa kuishi kwenye hii dunia ni mdogo sana. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea uhakika wa maisha ya hii dunia, anasema katika Suratul Hadid aya 20, i'lamu annama alhayatu dunya laibun wa lahwun wa zina wa tafakharu bainakum, tambueni nyinyi wanadamu ya kwamba maisha ya dunia ni mchezo tu na pumbao tu. Watafakharu bainakum, na uhalisia wa maisha ya dunia ni nyinyi kufakhiriana baina yenu. Dunia inaishia hapo tu. Tutaulizana, ni nani mwenye majumba mengi mazuri katika mji wetu? Mtasema ni mzee fulani. Tutaulizana, ni nani mwenye mzigo wa kutosha stoa wa mchele? Mtasema ni mzee fulani. Watafakharu bainakum, hii ndio maana ya kufakhiriana baina yenu. Mpo kuangalia tu ni nani anafanya vizuri kuliko mwingine, ni nani ana mashamba mengi katika mji huu, mtasema mzee fulani. Watafakharu bainakum, hii ndio uhalisia wa dunia, imeishia hapo tu. Ndugu yangu, kazi yako umetoa wapi? Utasema katika mji wote huu kazi hii ninayo mwenyewe. Watafakharu bainakum, dunia inaishia hapo tu, inaishia hapo, haina ziada. Ni kufakhiriana tu baina yetu. Mmeliona lile ghorofa nilolijenga? Mmeliona? Ndiyo, tumeliona. Alafu inakuwaje? Watafakharu bainakum, ni kufakhiriana tu baina yetu. Dunia inaishia hapo tu. Hivi mnafikiria jamani? Allamatni anna dunya laibun wa lahabun wa mata'un wa anna almaqama fiha qasirun. Mimi maisha yamenifunza kwa sababu wale niliowapenda sasa hivi sipo nao. Dunia imenifunza kwamba ni pumbao tuna upuuzi. Wa anna almaqama fiha qasirun, na muda ambao mnakaa hapa ni mdogo sana. Falaqilun, yule mwenye akili, an yaj'alha tariqan lilakhirah. Hakuna lugha aliyoitumia Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kitabu chake, anaitaja dunia kwa lugha ya masimango, kwa lugha mbaya tu. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyamah faman zuhziha 'anil nar fa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur, wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur, wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hayakuwa maisha ya hii dunia isipokuwa ni starehe ndogo tu yenye kupumbaza na yenye kudanganya. Hii ndiyo lugha anayoitumia Allah subhanahu wa ta'ala akiielezea hii dunia.
Waqala shair, anasema mmoja katika washairi, tabba lidari la tadumu ni'matuha li ahliha abadan. Mshairi mmoja anaizungumzia kuhusu hii dunia, anasema tabba lidari, limeangamia hili lijumba, limeangamia hili jumba, kwa maana ya dunia. La tadumu ni'matuha li ahliha abadan, haijawahi kudumu neema yake kwa yeyote anayemiliki hii dunia, haijawahi kudumu neema yake, haijawahi kudumu, haijawahi kudumu. Huyo mke mzuri unayemiliki, unakwenda kusini na kaskazini, mashariki na magharibi, unampambania, ipo siku utakufa, na akimaliza eda anaolewa na mwanaume mwingine. Tabba lidari la tadumu ni'matuha li ahliha abadan, haijawahi kudumu, haijawahi kudumu neema yoyote unayoimiliki ya hii dunia, haijawahi kudumu. Limeangamia hili jumba. Kwa nini tunaikumbatia dunia? Kwa nini kwenye hizo harakati zako unakwenda kudhulumu? Kwa nini kwenye hizo harakati zako za utafutaji wako unatoa viapo vya uongo, kutoa sifa nzuri ya bidhaa unayoiuza, kumbe sio kweli? Dunia imenifunza ya kwamba hii ni sehemu yenye pumbao tu na tunapita tu. Wa anna almaqama fiha kasirun, na makazi ndani ya hii dunia ni finyu, wala hatuna nafasi yoyote ya kukaa hapa. Tutengeneze kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la mwisho kabisa kabisa katika hotuba yangu, allamatni alhayat anna albashara thalathatu anwa'in, maisha yamenifunza watu au wanadamu wapo wa sampuli tatu. Wa minhum man huwa kalhawai, wa minhum man huwa kaddawain, wa minhum man huwa kaddain. Dunia au maisha yamenifunza ya kwamba hawa watu ninaoamiliana nao wapo wa aina tatu. Mtu wa kwanza kalhawain, ni mithili ya hewa kwangu mimi, yaani vile mwanadamu ninavyohitajia hewa ili niishi, ndivyo ambavyo ninavyomhitajia mtu huyo, basi huwa namkumbatia sana mtu huyo. Wa minhum man huwa kaddawain, na mtu wa pili maisha yamenifunza ambaye nimekutana naye katika hii dunia ni mfano wa dawa, huwa namhitajia pale tu ninapoumwa, nina haja yangu, anahitaji anikimbia, basi hapo ndipo nitakapohitaji mtu huyo, na baada ya hapo sina tena mawasiliano naye. Wa minhum man huwa kaddain, na mtu wa tatu maisha yamenifunza, nimekutana ni mtu mithili ya ugonjwa, kama vile nilivyo na uoga na kujikinga na maradhi mbalimbali, ndivyo ambavyo ninavyojikinga na mtu huyo. Annamam, alhasid, assahir, mchawi, ni hasidi, ni kutirishaji. Dunia amenifunza katika huu ulimwengu kuna watu wa sampuli tatu. Allamatni alhaya anna albashara thalathatu anwa'in. Hii ni maudhui yangu ambayo ikielezea yale ambayo maisha yamenifunza mimi ndugu yenu. Nimetaja mambo matano. Jambo la kwanza nimesema hakuna furaha wala huzuni ya kudumu. Usihangaike ndugu yangu Muislamu, usihangaike kwa hiyo neema ya maisha ambayo unayo sasa, na wala usibabaike kwa hiyo huzuni unayopitia sasa. Hakuna hali yenye kudumu. Wa tilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas, haya ni masiku tu Allah subhanahu wa ta'ala anayageuza geuza tu, leo unapata, kesho unakosa. Jambo la pili ambalo nimejifunza katika haya maisha ya kwamba kuamua kubadilika ndiyo siri ya kufanikiwa na kuongoka. Jambo la tatu ambalo nimejifunza katika haya maisha ya kwamba wakati ni rasilimali ya thamani mno, msiichezee na wala msiitumie katika mambo ambayo hayana manufaa, kwa sababu nikijitazama mimi wa leo ni tofauti na ule wa jana. Nishaanza kudhoofika, nguvu yangu imepungua, Vile nilivyokuwa nikiwaza kusimama qiyamul laili kwa siku za nyuma, sivyo ninavyoweza sasa. Jambo la nne, nimewafunza katika yale yaliyonifunza mimi maisha ya kwamba dunia ni pumbao na ni sehemu tu ya kupita, wa anna almaqama fiha qasirun, sisi tunakaa huku kwa muda mdogo sana. Na jambo la mwisho nimewafunza watu wapo sampuli tatu. Kuna watu katika maisha yetu ni mfano wa hewa, tunawahitaji mno ili tuweze kuishi, na kuna watu katika maisha yetu ni mfano wa dawa, tunawahitajia pale tu tunapohisi ugonjwa, na kuna watu katika maisha yetu ni mfano wa magonjwa, tujihadhari na tujikinge nao. Qala Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu anfusakum qabla an tuzinu fa innahu ahwanu alaykum fil hisabi ghadan an yuhasibu anfusakum al-yawm. Namalizia hotuba yangu kwa maneno ya Umar bin Khattab, anasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wazinu anfusakum qabla an tuzinu, zipimani nafsi zenu kabla hamjapimwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu, Umar bin Khattab anasema kwa hakika yule ambaye ataweza kujitathmini vizuri, hesabu yake itakuwa nyepesi sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ataweza kujitathmini vizuri hapa duniani. Na hii ni sehemu ndogo ya tathmini niliyojifanyia mimi ndugu yenu. Allamatni alhaya, maisha yamenifunza haya matano nimewapa nyinyi. Unapoondoka katika hotuba hii, uondoke na swali na ulipatie majibu yake. Madha allamatka alhaya, wewe ndugu yangu, maisha yamekufunza nini? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma kaffir anna sayyi'atina waghfir lana khataayana, fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin, wa aqimis salah.